Bado fomu
Ah, hujazipokea.
sijazipokea, nampa mgombea saini,
Ile 70 hapo.
rasmi yake hapo.
Hapo anatetemeka sana bora.
Muda nao mpaka nimalize kutoa ruling. Mheshimiwa mgombea, kutokana na mazingira ambayo yamejitokeza, tume imekaa kwa ajili ya kujadili suala la fomu za uteuzi, na kwa ufupi wote kwa ujumla kama tume tumekubaliana kwamba fomu za uteuzi za ugombea rais wa mgombea kiti cha rais kutoka kwako Mheshimiwa Othman Masoud Othman wa chama cha ACT Wazalendo hazijakamilika, na hazijakamilika kwa kukosa wadhamini au uthibitisho wa wadhamini kwa mikoa miwili kati ya mikoa mitano, kinyume na kifungu cha 48A cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ambayo inahitaji mgombea urais kupata wadhamini 200 kila mkoa ambao wanakuwa wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na ni wanachama wa chama cha mgombea. Lakini tume baada ya kushauriana na hususan kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya nchini mwetu, tumezingatia kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 9 ambacho kinazungumza, na nitakinukuu, inasema kuwa pale katika mazingira yoyote fomu ya uteuzi inapowasilishwa bila kuambatanishwa na nyaraka zilizoainishwa katika kanuni itahesabika kuwa ni batili. Lakini kuna proviso katika kifungu hicho kwamba isipokuwa kwamba tume au msimamizi wa uchaguzi katika mazingira yoyote inayoona inafaa ataelekeza kuwa fomu hiyo ya uteuzi ikubalike kuwa ni halali hata kama haikuambatanishwa na nyaraka husika, na ikiwa nyaraka hizo ziwasilishwe kwa tume au msimamizi wa uchaguzi ndani ya muda mwingine kama itakavyoruhusiwa. Kwa hiyo tume kwa pamoja, kwa mazingira ambayo nimeyazungumza, tumekubaliana na kuamua kusema kwamba fomu hizo ni halali, tutazipokea, lakini tutoe muda vile vile kwa ajili ya kuweza kufanyika verification. Tumewasiliana na mwanasheria mkuu wa chama, amesema kwamba anaweza kaja kuverify mbele ya mkurugenzi, kufanyika verification ya wanachama hao ili kuweza kukamilisha ile idadi iliyopo kisheria, na tunatoa muda mpaka kesho asubuhi saa 3 zoezi hilo lio limekamilika na tupate uthibitisho kama wote hao ni wanachama wa mgombea waliokamilika. Swala hilo likiwa hajakamilika, hatutatoa uteuzi, sababu itakuwa sheria tena haiko tena upande wetu, kwa sababu itakuwa bado hujatimiza masharti hayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika fomu hizi za orodha ya wadhamini zinatakiwa zisainiwe na wasimamizi wa uchaguzi, returning officer, na wao wako katika mikoa hiyo ambayo mmepita. Lakini tume na mamlaka vile vile kuamua jambo lolote ambalo naona kwamba inafaa, na mambo yale ambayo wakati mwingine sheria haijaeleza, na kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi yeye ndo returning officer kwa nafasi ya ugombea urais, basi imeamua kwamba fomu hizo nitazisaini mimi hizo mbili wakati tunasubiri verification. Lakini la tatu, tume imeamua kutengua ule muda wa kurejesha fomu kutokana na mazingira hayo yaliyojitokeza, na tumesogeza mpaka saa 11 ya leo. Maana yake ni kwamba saa 11 ndo tutazidisplay fomu zote za wagombea, na baada ya masaa 24 then tutafanya uteuzi, which means kuanzia saa 11 yeyote ambaye anataka kuweka pingamizi kwa mgombea atakuja kuangalia hizo fomu, na uteuzi utafanyika kesho tarehe 11 mwezi huu wa 9 saa 11 za jioni, kwa wale ambao watakuwa Hawajawekewa pingamizi. Nadhani sijaacha kitu, na hayo ndo maamuzi ya tume. Kwa hiyo fomu za uteuzi nazipokea kwa condition kwamba by saa 3 kesho tuwe tumeshajulishwa kwamba wale ambao wadhamini ambao bado walikuwa hawajathibitishwa kwamba mkurugenzi na timu yako watakuwa wameshakaa na kuhakikisha kwamba wote katika nini. Kwa hiyo fomu yako naipokea saa 10 na dakika, siamini ile saa Saa 10 na dakika 24 jioni.
24.